Kubwa zaidi kwenye mjadala wetu siku ya leo, tunapa nafasi ya kuweza kujadili kuhusiana na dabi ya Kariakoo, lakini dabi hiyo tunaitazama kwenye eneo la kwamba mpaka kufikia hivi sasa zikiwa zimebakia siku mbili tu kabla ya dabi ya Kariakoo, klabu ya Simba haijathibitisha popote kuwa itacheza mchezo huo wa tarehe 25. Je, Simba inaiogopa Yanga ndio maana ipo kimya mpaka hivi sasa, au Simba imeitegea Yanga mtego ili ijiziuke na mwisho wa siku Simba ije ipate matokeo kiurahisi? Hiki ndicho ambacho tunakiuliza. Kwa komenti yako ni muhimu kweli kweli. Tuambie tu wewe uko maeneo gani, alafu weka komenti yako hapa. Nianzie kwako GH wa kwanza. Kama ilivyokuwa kawaida, hadi sasa hivi hakuna taarifa yoyote kutokea Simba Sports Club, hata kuposti tu kwamba next game hatujaona hicho kitu. Na taarifa ya mwisho ya Simba tuliyoiona kwenye peji yao ilikuwa ni kwamba hawatocheza mchezo namba 184 mwingine zaidi ya ile tarehe ambayo ilikuwa imepangwa tarehe 15.
Kimya cha Simba kidogo kama kinawaogopesha watu hivi, lakini mwisho wa siku wanasema hata kimya nacho pia ni jibu.
Yeah.
Ndicho kitu ambacho nakiona hapa. Tukirudi katika question mark kama ilivyouliza, mimi nakataa, sio kwamba Simba inaiogopa Yanga ndiyo maana iko kimya. Pengine Simba na sababu zake tu za kuamua kukaa kimya, alafu anaendelea na maandalizi. Na hata ukiniuliza hapa Majanta, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba dabi ya tarehe 25 haitafanyika. Yaani wengine wote wamalize alafu mimi ndio nitakuwa wa mwisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mazingira jinsi yalivyo mpaka kufikia hivi sasa. Sio lazima Simba watoke waseme kwamba tuko tayari kucheza. Hata ukimya wao manake ishara ya kwamba wamekubaliana na hilo jambo. Wangekuwa hawajakubaliana nalo, manake ingetoka front na kusema sasa kutokana na tarehe mpya sisi hatujakubaliana nayo. Wako kimya. Na uzuri ni kwamba mimi jana nilipata nafasi ya kusikiliza interview moja ya kocha Fadlu baada ya game kukamilika ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar. Waandishi walimgusia pia kuhusiana na dabi.
Ndiyo.
Fadlu alifunguka na kusema ya kwamba yuko tayari kwa ajili ya dabi, mpango mkakati akaeleza, na akagusia hata dabi ile ya mwisho.
Ndiyo.
Ile ilikuwa dabi ya Kayoko ile bila shaka ya goli 1-0 ile. Akagusia na ile na akaeleza vile ambavyo wanaelekea katika mchezo. Manake kama huyo ndo mkuu wa kikosi cha Simba kwa upande wa wachezaji ambaye anaishi na wachezaji, anakwambia tayari ameshajipanga. Hata baadhi ya wachezaji wa Simba nilimsikiza Aua jana, naye pia akaizungumza vizuri sana dabi na utayari wao kama wachezaji. Kwa haya machache mimi bado yanaendelea kuniaminisha ya kwamba Simba wako tayari kwa ajili ya dabi, si lazima wapige makelele kwa sababu Simba ni mgeni. Huwezi kumuona anatoka front kuzungumza kwa habari sijui ya viingilio, mashabiki tukaujaze uwanja. Hii kazi pengine ni ya mwenyeji, ambapo Yanga ameifanya, tumeona alikaa mweleo kazungumza na waandishi wa habari, kuwaita wananchi, kutangaza viingilio.
Ndiyo.
Huyo ni mwenyeji. Kwa hiyo mgeni anaweza akasikilizia tu, mwenyeji aandae mazingira, mpira utapigwa, jambo ambalo tunalisubiri kwa hamu.
Ndiyo.
Kwa hiyo kimya cha Simba hiki sio kwamba wanaiogopa Yanga, pengine wameamua kuchagua aina hiyo ya mtindo wa kujiandaa, pengine kupata utulivu zaidi pasipo kupeleka pressure kwa wachezaji, kwa sababu wanafahamu huu ni mchezo mkubwa, alafu mchezo wa maamuzi. Nimemsikia Boimanda leo anasema ya kwamba mchezo utatumika kukabidhi kikombe cha ubingwa. Manake timu zote mbili zina nafasi ya kuwa bingwa baada ya dakika 90 kwa yule ambaye atapata matokeo. Kwa hiyo lazima Simba uchukuliwe kwa userious. Userious tunaupata vipi? Utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo ukimya wao ni namna tu wamechagua kujiandaa, lakini yote kwa yote, ingawa viongozi wamenukuliwa wakisema ya kwamba kuhusu dabi watakuja kutolea nini taarifa, lakini mazingira na dalili zinaonyesha kwamba Simba wako tayari kwa ajili ya mchezo.
Ya nini zina Okay, kulikuwa na umuhimu pengine kwa namna yoyote ile ya kuzungumza chochote pia.
Umuhimu ulikuwa upo mkubwa kwa sababu taarifa ya mwisho kwa mashabiki wao ilikuwa inasema kwamba hawako tayari kucheza mchezo mwingine wote zaidi ya tarehe 15.
Ndiyo.
Tarehe 15 ikaota mbawa, imepangwa tarehe nyingine. Kwa jambo zuri na la haki ni kuwapatia wapenzi wao taarifa kwamba msimamo wa klabu ni upi katika hili. Ilikuwa ni jambo zuri kwa sababu mwishoni walishazungumza juu ya hilo jambo, ilikuwa ni vizuri kutoa taarifa, lakini hata ukimya Haimaanishi kwamba hawatacheza baada ya tarehe mpya kutolewa, Majanta.
Okay, sawa, ni Mazinzo huyu yeye pia akiweka komenti yake hapo. Mwalimu, wewe upande wako nasemaje pengine kwenye hili? Unadhani ni mtego ambao Simba wanauweka kwa wananchi Young Africans pengine?
Kwanza katika hali ya kawaida tumezoea kuona kwamba ratiba ikitoka, yani hakuna sehemu ambako inataka timu moja ithibitishe kwamba itakwenda kiwanjani ama la. Lakini kwa kuwa tu sasa Simba walitoa taarifa kwamba hawatocheza mechi nyingine tofauti na ile ya tarehe 15, iko ndo kitu ambacho bila shaka mpaka sasa hivi kinaleta hali ya sintofahamu. Hapo wakati GH anazungumza hapa, nilikuwa nimepita, nilikuwa najaribu kupita kwenye peji ya Simba. Lakini nimeona pale yani tuseme yani post ya mara mwisho ilikuwa tu ni brand tu ya kubrand hivi kinywaji fulani cha yani kubrand tu kitu fulani, lakini sio kuhusiana na mechi ya kesho kutwa. Lakini mimi naamini Simba washafanya maamuzi ya kiufundi, yani maamuzi kuhusiana na mechi hii, na ukimsikiliza kocha kama alivyosema GH hapa, ukimsikiliza kocha amezungumzia kuelekea mechi ya tarehe 25, lakini hata ukimsikiliza mwenyekiti wa Simba Mangungu, yani ukimsikiliza vizuri, kuna sehemu nimemsikia anazungumza kwamba Simba ni klabu ya mpira, kazi ya Simba ni kucheza mpira. Kwa hiyo tayari unapata picha ni namna gani ambayo yani kitu gani ambacho anamaanisha. Sasa ukiwa unajiuliza swali kwa nini labda Simba hawatoi taarifa moja kwa moja, yani kwamba yani labda kwenye peji zao na nini
Kwamba bwana tunakuja
hivi na hivi, labda kwenye mechi hii wanaingia na slogan gani nini na nini, wamekuwa kimya. Mimi nafikiri Simba awali kama ambavyo walitoa taarifa kwenye peji yao kwamba hawatoshiriki mchezo mwingine zaidi ya tarehe 15. Haya yalikuwa ni maamuzi ya awali, lakini baadaye yanaonekana yamekuja mawazo mengine. Lakini sasa haya mawazo mengine yalivyo, yani kwa uelewa wangu, haya maamuzi mengine ya Simba ni kama vile yana yani kama yani kwa lugha nyepesi, yani unaweza kusema Simba wamekubali, lakini yani kwa shingo upande. Kwa hiyo ndio maana yani unakuta wamekuwa kimya, yani kama vile hawapo, yani nje ya uwanja, yani wamekubali kwa shingo upande, lakini pale kiwanjani kwa sababu ni wachezaji wao, kazi yao ni kwenda kucheza mpira, watakwenda kuwajibika kama, lakini huku nje ya uwanja yani unaona kabisa kuna hali fulani ambayo yani wanaona kama vile yani ni mechi, yani wanaona kama vile yani kuna power fulani, yani kuna nguvu fulani ambayo wapinzani wao wamepewa baada ya kuwa wao walisusia, alafu mwisho wa siku tarehe ikabadilishwa.
Ndio.
Sasa yani kama vile wanaona kama kuna namna fulani ambayo wao hawajatendewa haki, ndio maana wamekuwa kimya, lakini haimaanishi kwamba mchezo hautakuwepo. Mimi kwa uchambuzi wangu, kwa kufuatilia baadhi ya taarifa za ndani, Simba watacheza. Lakini jana nilikuwa najaribu kutathmini kikosi cha Simba, namna ambavyo mwalimu alikipanga kile kikosi. Unaona kabisa alikuwa anawaandaa wachezaji wake kwa mechi ya tarehe 25. Kwa sababu ni mechi ambayo jana Simba walikuwa wanahitaji kushinda ili kuendelea kuwepo katika yani kuwania ubingwa. Maanake jana kama Simba wangepoteza afu Young Africans wangeshinda mechi kwa ushindi wa jana wa Young Africans, maanake automatically Yanga walikuwa wanajitangazia ubingwa.
Ndio.
Lakini unaweza kujiuliza swali, kwa nini mwalimu aliwaweka benchi wachezaji wengi ambao mara nyingi wanaanza kwenye kikosi cha kwanza? Maanake kuna namna ambavyo alikuwa anajaribu kuwalinda ili wasije wakapata labda injury kuelekea kwenye mechi tarehe 25, na ikumbuka kwamba mechi ya jana ilikuwa ni tarehe 22. Kwa hiyo kulikuwa kuna siku mbili tu za maandalizi. Siku ya tatu timu inaingia uwanjani. Kwa hiyo Simba hawajaiogopa Yanga,